Mpango wangu ni kuhakikisha nagawa sare kwenye shule za msingi zote 72 za jimbo la Igunga, na makadirio ya idara ya elimu ya msingi wamesema takriban tutakuwa na watoto 8,000 kwenye jimbo la Igunga. Kwa hiyo nimeshaandaa sare 8,000 zenye thamani ya milioni 36. Kama mbunge nimetumia mshahara wangu kufanya dhamana na nikapata fedha kwa ajili ya kufanya hii shughuli. Niliwaambia wananchi wa jimbo la Igunga kwamba mshahara wangu ni kwa ajili ya shughuli za wananchi wa Igunga. Nimetumia mshahara wangu, nimefanikiwa kupata fedha ambayo imeweza kunisaidia kutengeneza hizi sare kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo nimetengeneza sare 8,000 na leo katika uzinduzi huu tumegawa sare 300 kwa ajili ya wanafunzi walioandikishwa kwenye shule ya msingi Chipukizi. Mwalimu alitupa taarifa kwamba kuna wanafunzi takribani 250 wakati wa vikao vya maandalizi, lakini mimi nikaona niandae sare 300 kwa ajili ya dharura ambazo ndio zinagaiwa sasa hivi. Nimegawa sare pale kwa wanafunzi wa mfano na wasaidizi wangu kama mnavyoona pale wanaendelea kugawa sare. Kwa hiyo tutatoa sare kwa wanafunzi wa shule nzima ya Chipukizi, na kuanzia kesho tutaweka ratiba ambayo itaenda jimbo zima. Tutatoa taarifa kwa waratibu wa elimu kata, lakini pia tutatoa taarifa kwa makatibu kata, lakini pia na waheshimiwa madiwani wa zile kata zote kwa ajili ya kuweza kutoa ushirikiano kwenye ofisi ya mbunge, ili tuhakikishe kila mwanafunzi aliyesajiliwa darasa la kwanza anapata haki yake kwa kutokana na ahadi ya mbunge. Na ndio maana niliwaambia miaka 5 wanafunzi watakaopita kwenye mikono yangu nitawapatia sare kwa ajili ya kuenda darasa la kwanza. Kama unavyoelewa, chama chetu tunasema tunatoa elimu bila malipo. Tunatoa elimu ya darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 bila malipo, tunasema elimu bure. Na mimi nikasema kama mbunge Tanzania nitakuwa mbunge wa mfano, jimbo ambalo Chama cha Mapinduzi serikali yake inatoa elimu bure na mimi mbunge natoa sare za wanafunzi bure. Na huu ni mpango wa kuanza. Matamanio yangu na matarajio yangu mwaka wa pili wa utawala wangu nihakikishe pia nitakuwa nagawa madaftari ikiwezekana na viatu kwa wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia maskini zisizojiweza, ambao wanakuja shule peku au wamevaa viatu vya wazi wanaita yeboyebo. Nitahakikisha napanda viatu kwa ajili ya wanafunzi na madaftari kwa ajili ya wanafunzi. Mimi naelewa thamani ya elimu. Mimi mwenyewe leo nipo hapa, nilisomeshwa na fedha ya wanyonge. Nimesomeshwa mpaka elimu ya chuo kikuu na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niliingia katika chuo kikuu mwaka 2007 degree ya kwanza katika mfumo ule wanasema cost sharing wa kuchangia. Mzazi wangu alikuwa analipa shilingi 50,000 tu kwa mwaka. Katika dunia sasa hivi ni ngumu sana unasoma chuo kikuu kwa shilingi 50,000 ya Kitanzania. Muhula wa kwanza babangu alikuwa analipa 50,000 na muhula wa pili 50,000. Ni thamani kubwa kwenye maisha yangu. Nikasema na mimi nitatumia elimu hiyo kuwasaidia wadogo zangu. Sisi tunafanya sehemu yetu kama viongozi tuliopewa dhamana, na wazazi nao wanafanya yao. Lakini mwisho wa siku tunachokisema sisi, tuna ahadi tuliwapa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuna ahadi tuliwapa kama wagombea, kwa hiyo tunazitekeleza. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanafanywa na wazazi wakishirikiana na serikali. Kwa mfano, tumekagua ujenzi wa vyoo kwenye shule ya msingi Chipukizi. Pale nguvu ya wananchi imetumika. Mashimo yalichimbwa na wananchi, mitaro ya ujenzi ilichimbwa na wananchi, mchanga walibeba wananchi na mawe walibeba wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kuwadumaza. Tunachotaka sisi kuwe na pande tatu katika maendeleo. Kuwe kuna serikali, kuwe na wananchi na kuwe kuna wadau wa maendeleo. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba kwanza, mimi nimezaliwa Igunga na nimesomea Igunga. Nimetumia fursa hii kuwahamasisha waweze kujua thamani ya elimu, kwamba kumbe mtoto wetu tuliyomzaa kumlea na kumsomesha inawezekana akawa kiongozi mkubwa kwenye nchi. Sasa nimetumia chachu hii kama hamasa kwao, lakini wito wangu kwao ni wahakikishe watoto hawakai majumbani, wawalete waandikishwe elimu, na tunasema tunatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini pia na kidato cha 5 na cha 6 elimu yetu shule sasa hivi serikali imeshaweka hela nyingi sana kuwekeza kwenye elimu, miundombinu ni bora, lakini pia kwenye elimu ya vyuo vikuu elimu yetu, serikali yetu inatoa fedha za mikopo, wanafunzi wanapewa elimu. Kwa hiyo hamasa yangu ni kwamba watoto wasiwekwe majumbani, hasa watoto wa kike. Unajua sisi huku jamii yetu ya Wasukuma, Wanyamwezi na Wanyilamba wana tabia kuamini kwamba watoto ni mtaji wa kufanya kazi kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya ufugaji. Na wahamasisha wawatoe watoto waje waandikishwe shule, wapate elimu, tuweze kupiga vita ujinga na umaskini kama ambavyo tunasema siku zote kwenye elimu na sera yetu ya ujamaa. Lakini ukiacha swala la uniform za wanafunzi ambazo tunaanza kuzigawa leo, pia niliamua kununua gari la huduma za wananchi. Ile kenta pale nilinunua kwa ajili yenu wananchi. Utakapopata shughuli yoyote, iwe ya furaha au ya huzuni, tupo kwa ajili ya kuwatolea msaada na kuwahudumia. Tutawasiliana na makatibu wangu au mimi mwenyewe, tutawapatia, itawasaidia. Viongozi wa taasisi za dini, CCT na BAKWATA, mnapokuwa na shughuli msisite kutuona, gari ipo kwa ajili yenu. Kama ni swala la kubeba viti, kubeba maji au kubeba chochote kwa ajili ya huduma za jamii, ipo kwa ajili yenu.
Lakini kuna mengine ya ujumla ambayo tumeshaanza kuyafanya serikali ya Chama cha Mapinduzi muweze kuyaelewa. CCM oye! Igunga safi. Tunaanza na swala la barabara. Niseme nisiseme? Tuliahidi tutahakikisha tunatengeneza barabara za lami jimbo la Igunga. Uongo kweli? Napoongea na nyinyi leo, mkandarasi kaingia, anaanza kazi leo kutengeneza barabara kutoka kile kituo cha mafuta ya Zwena kwenda Mbutu ya lami. Jamani, niseme nisiseme? Atatengeneza barabara ya kutoka kwa marehemu mzee Pius Robe pale barabarani, itakuja mpaka kwenye transformer ya ofisi ya CCM ya wilaya, inakunja kona kwenda kanisa Katoliki, inakunja kona kwenda msikitini na mule sokoni. Pigeni makofi. Hiyo ni barabara kwa kiwango cha lami. Mnaisikia lami nyinyi Wasukuma? Mnaijua lami? Lami ni ile barabara inayowekewa yale mambo meusi juu, unapita unateleza. Sawa ndugu zangu? Igunga oye! Igunga safi. Lakini tutatengeneza barabara ya lami kutoka kwa mzee Amduli pale katikati kuja kwenye msikiti wetu wa wilaya, inakuja sokoni kwenye eneo letu la biashara kwa ajili ya kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Sawa ndugu zangu? Lakini mitaro yote ya sokoni tumeshaweka mkandarasi, tunaifukua. Sawa ndugu zangu, ili tuhakikishe yale maji ya mvua na yale maji yanayotiririka kutoka kwenye soko letu kuu la wilaya yanatembea na kuondoka kwenye eneo letu la biashara. Lakini tuna mkandarasi mwingine ambaye amepewa barabara na wakala wa barabara Tanzania anaitwa TANROADS. Inatengenezwa kuanzia anapoishia huyo mkandarasi wa lami Mbutu, inakwenda mpaka Igurubi na mpaka mpakani mwa Shinyanga kupitia hii shortcut. CCM oye! Magufuli safi. Na yeye yupo site ameshaanza kutengeneza barabara. Mnaopita barabara ya Mbutu mtaona kule makatapila yapo kazini. Tuna mkandarasi amesha saini mkataba na ameanza kazi barabara kutoka Igunga kwenda Mwanzugi kwenda Lugubu Itumba mpaka Nsimbo. Uongo kweli jamani? Mkandarasi yuko site na barabara zinaendelea kutengenezwa. CCM oye! Igunga safi. Lakini tuna mkandarasi pia mwingine amesaini mkataba, atatengeneza barabara kutoka store ya Pamba kwenda mahakamani, inapitia kilabu chetu cha chini. Sawa ndugu zangu, wale wa klabuni naona wamepiga makofi. Klabuni oye! Wanajielewa hawa, si ndio? Walikuwa wakimsumbua wananchi mwenyekiti wangu Fabian. Sasa tumesikia kilio chenu, kuna mkandarasi tumeshampa tenda, naye ameingia site anaanza kazi. Na kuanzia kesho tutakuwa ziara, mimi na maafisa wa serikali, kuhakikisha tunakagua kujiridhisha kama wakandarasi wote wameingia site kama tulivyoelezwa. Sawa ndugu zangu. Lakini tuna barabara nyingine ya kwenda msikitini inatengenezwa, barabara ya Igunga Mbutu hiyo inatengenezwa, na kuna barabara korofi sana eneo la stendi ya kwenda halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, napo mkandarasi kaingia site. Sawa ndugu zangu, tumejipanga kufanya kazi kwa ajili yenu. Lakini pia hela za mfuko wa jimbo zimetoka, na muda si mrefu nitakaa kamati na kamati yangu ya mfuko wa jimbo, na kipaumbele kitakuwa kwenye elimu, kitakuwa kwenye afya na kwenye maji. Jiandaeni kupokea neema wananchi wa Igunga. CCM oye! Kwa hiyo mwalimu, niandalie mchanganuo wa mahitaji ya madawati kwenye shule yako, na nyie walimu wakuu wengine mliopo hapa mniandalie mchanganuo wa madawati kwenye shule zenu. Kama mna upungufu wa vyoo, mtuandikie makadirio ya ujenzi wa vyoo vya wavulana na vya wasichana. Lakini pia jambo jingine, kama kuna upungufu wa samani za ofisi za walimu, naomba mchanganuo mnifikishie mapema ofisini kwangu. CCM oye! Tuliwaahidi ni miaka 5 ya kazi na tumeanza kazi. Kwanza mimi sihitaji hata kunenepa. Sawa ndugu zangu, huu mzigo wa Wanaigunga unanitosha kwa miaka 5, na mimi nitakuwa nimetoa sadaka katika maisha yangu. Piga makofi kwa CCM. Igunga oye! Kwa hiyo tumejipanga kuwatumikia. Rais Magufuli alipita hapa tarehe 27, alipita tarehe 27 hapa akatoa shukrani yake kwa kumchagua. Nadhani mlisikia, si ndio ndugu zangu? Alisema asanteni sana, mmemchagua yeye binafsi. Ilikuwa ni tarehe 28, samahani kumlazi waandishi wa habari, ilikuwa ni tarehe 28. Tarehe 28 mwezi wa 12 Rais Magufuli alipita Igunga akatoa shukrani zake kwa kumchagua.
Mmempa kura nyingi sana, na mimi narudia tena kusema asanteni kwa niaba yake. Sawa ndugu zangu? Lakini alishukuru kwa kunichagua mimi Ngassa kuwa mbunge wenu, na alishukuru kwa kuwachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Rai yangu kwenu, mtuunge mkono na tumejipanga kuwatumikia kwa miaka 5.
Kwa jina anaitwa Saida Seif Bashemera, ni mkazi wa Igunga, Tabora. Changamoto tulizonazo sisi katika elimu bure ni ukosefu wa walimu pekee yake. Kwanza, elimu bure kama elimu bure ni mkombozi kwa kwetu sisi Wanaigunga, kwa sababu elimu bure imetufanya tuweze kuwatoa wanafunzi wetu kimasomaso swala la elimu, kwa sababu elimu ni muhimu na elimu ndio kitu kitakachowakomboa watoto wetu kutoka kwenye ujinga mpaka kupata, utoto wao mpaka ukubwa wao, uchache wao wa vitu manufaa mpaka watakapokuja kuwa matajiri, aidha wawe mabillionaires au millionaires. Changamoto tulizonazo sisi katika elimu bure ni walimu tu. Tumeona leo Mheshimiwa Ngassa ameweza kutoa uniform, shati kwa wanafunzi wanaoanza kujiandikisha kwenye shule zetu, lakini bado hajatufafanulia kuhusu walimu wetu inakuwaje. Yaani ajira zimekuwa ni mbovu haswa ajira zimekuwa ni ndogo sana katika utoaji wao wale wanafunzi waliojikimu katika mafunzo hayo ya kutoa elimu. Madawati yako mengi hapa Igunga, shule ziko nyingi sawa, lakini tatizo ni moja tu, walimu. Pia serikali kama serikali ingeangalia ajira mpya za walimu wapya, walimu ambao watakao kuwa na kasi katika ufundishaji, walimu ambao wanaweza wakaajiriwa kwa ambao hawajaajiriwa, watoe kasi hasa ya ajira kwa hapa Igunga.
Swala la miundombinu kwa baadhi ya shule ikoje?
Swala la miundombinu kwa baadhi ya shule, mfano Chipukizi tumeona kuna geti, kuna maji, vyoo ni vingi. Kuna shule ambazo ukienda chooni vyoo, kwa kweli miundombinu ya vyoo ni vibovu haswa. Lakini sisi kama sisi tungeiomba serikali iangalie na shule zingine, hasa katika swala la geti. Wasiangalie tu kwa sababu Chipukizi ipo katikati ya mji ndio akaweza kutoa na kutatua changamoto hizo. Tungeomba watusaidie hasa katika vyoo, chakula kwa wanafunzi, ili kuzuia uzagaaji wa wanafunzi kipindi ambacho wapo katika masomo.
Kwa majina yangu naitwa Masuka Manoni Sangudi, ni kaka mkuu wa shule ya msingi Chipukizi. Kabla sijaanza kuongea mengi, napenda kumshukuru Mungu na viongozi wengine pamoja na walimu wetu. Pia vile vile napenda kumshukuru mbunge wetu wa jimbo la Igunga kwa kutuletea uniform kwa wadogo zetu wa kidato cha awali kama vile chekechea, darasa la kwanza pamoja na darasa la pili. Napenda kuwashukuru walimu wetu ambao wanapitia changamoto nyingi sana katika kuwaelekeza watoto, sasa hususa watoto wa darasa la chekechea la kwanza na la pili. Walimu wao wanapitia changamoto nyingi sana katika kuwaelekeza mpaka wakakae katika uelewa wao. Pia vile vile hii shule ni kubwa sana, kama walivyozungumza viongozi wetu hapo awali kwamba hii shule kuna shule zaidi ya shule tatu hapa. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba pia vile vile shule ambayo kile kiwanja kilichopatikana pale mnadani, nilikuwa naomba pale ijengwe shule ili watoto waweze kupunguziwa pale. Pia vile vile napenda kuwashukuru viongozi. Katika maisha yangu tangia nimekuwa sijawahi kuona, japo kuna wabunge wengi wamepita katika jimbo la Igunga, lakini sijawahi kuona mbunge aliyejitolea katika maisha yake. Sijawahi kuona mtu kiongozi wa serikali kajitolea mshahara wake kwa ajili ya watoto wasome. Na maana ana future nzuri na malengo mazuri hapo baadaye. Anataka kutengeneza wanajeshi, maprofesa, pia na viongozi mbalimbali hapo baadaye. Lakini pia vile vile sisi kwa shule hii changamoto yetu kubwa ni watoto. Tulikuwa tunaomba kiongozi wetu aweze kutujengea ile shule ili watoto hawa wapungukiwe na walimu wenyewe, yani akili zao wawe wana mambo mengine ya kufanya, kwa sababu wanatumia muda mwingi kukaa shuleni.
Na kufikiria mambo mengi, kuumiza kichwa. Lakini mimi na imani kabisa tukijengewa ile shule ikipunguzwa, mimi najua walimu watafundisha kwa raha, watafundisha kwa wakati wao mzuri, watafundisha pia vile vile kwa wakati na kufanya mambo yao mengine.
Kwa majina yangu naitwa Asha Rashidi Masunga, nasomea shule ya msingi Chipukizi, na pia napenda kumshukuru mbunge wetu kwa kutoa msaada wa uniform wadogo zetu. Pia namwombea Mungu aweze kuwa na moyo wa hivyo hivyo. Na pia kama mimi hapa nimesimama dada mkuu wa shule ya msingi Chipukizi kwa kutoa shukurani ya mbunge wetu, ameweza kutoa msaada. Na nimekaa kweli katika Igunga hii sijaona mbunge huyu aliyeweza kujitokeza kuwasaidia watoto wadogo zetu. Ameweza kutuletea uniform za wadogo zetu. Asanteni sana.